Mimi nina machache hapa matatu. Moja ni kuhusiana na ile operation ambayo mliitangaza ya kukamata wale wote ambao watalike ama kushare au kusambaza taarifa za uongo na
Achana na hii ni swala tunaendelea, ni zoezi endelevu na vitu vingine vinaendelea, viko chini ya uchunguzi na kadri tunapokuwa tunabaini wahalifu wale na wahusika tutaendelea kuwa nachukua hatua kama serikali.
labda tufahamu imefikia wapi toka mlivyotoa. Okay, lakini kuna wote ambao tayari mmeshawatili.
Nadhani wiki hii mmesikia kwamba kuna watu walikamatwa kule Kibaha kuhusiana na taarifa ambazo wamekuwa wanazisambaza, na tunaendelea na kuna wengine tunaendelea kuchunguza na tutaendelea kuchukua hatua kadri tunavyowabaini na ukubwa wa makosa ambayo tutakuwa tumeyabaini.
Sawa, liliozua hoja lile swala, watu wakawa nahisi labda ni kwenye taarifa sana sana zipi mmekuwa mkiangalia kama wizara?
Nashukuru kwanza umeuliza swali hili. Sisi tulikuwa tunaongea maana nadhani jinsi ilivyotafsiriwa katika mitandao ya jamii haikuwa sahihi. Sikuwa nalenga swala la nadhani wengi walihisi kwamba serikali inatisha watu wasiongelee kuhusiana na magonjwa mbalimbali ambayo yapo. Mimi nilichokuwa nakilenga ni watu kusambaza taarifa za upotoshaji kwa ujumla wake, taarifa za uzushi, masuala ya utapeli, hayo ndio na taarifa za uchochezi. Haya ndio mambo makubwa kwa ujumla wake na upana wake. Haya yote ndio ambayo tulikuwa tunayalenga kama serikali.
Sawa, kama serikali pia kwa wizara yako kumekuwa kuna vilio kuhusiana na mabando. Wananchi, minong'ono ipo mtandaoni kuhusiana na vilio vya mabando, mapanda, mabando yanawahi kuisha mapema. Wizara mlikuwa mnasemaje kuhusiana na hilo?
Kama nilivyowahi kusema siku za nyuma, hili jambo tunaendelea kulifanyia kazi na ni jambo ambalo sasa hivi almost kila siku tunalifanyia kazi, na tutatoa kauli ya serikali tarehe 28 mwezi huu. Kwa hiyo wananchi watuvumilie kidogo, kuna mambo ambayo tunachakata, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapata suluhu ya kudumu kuhusiana na hili changamoto ya mavifurushi na mabando ambayo wananchi wamekuwa wanalalamikia kwa muda mrefu.
Sawa, kwenye moja ya kanuni kuhusiana na mambo ya mitandao na teknolojia, tumeona sheria za YouTube zimekuwa zikikataza masuala ya kujikinga ama hizi mbinu za kutumia kujikinga kwa ugonjwa huu wa corona, mbinu za asili, mfano kupiga nyungu na mengineyo. Yaani endapo utapandisha content ya namna hiyo unakuwa unaadhibiwa na YouTube. Lakini pia serikali tunaona kwa upande mwingine imekuwa ikishauri watu kutumia hizo mbinu za asili kama sehemu ya kujikinga. Je, wizara mlijaribu kuangalia hili kwa sababu kuna baadhi ya YouTube pia zimeonywa sana kuhusiana na hilo?
Hili jambo sijalifuatilia, naomba nipate muda wa kuweza kukaa na kulifuatilia. Kwa sababu serikali kupitia Wizara ya Afya imekuwa inatoa taarifa mbalimbali kuhusiana na hali ya magonjwa mbalimbali na nchi na taratibu ambazo wananchi wanapaswa kuzifata katika kuhakikisha kwamba tunazuia ama kutibu hayo magonjwa. Kwa hiyo wasemaji zaidi ni watu wa Wizara ya Afya. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mawasiliano na teknolojia ya habari yanakuwa ndani ya nchi.
Asante sana.
Nashukuru.